Na dabi unaitazamaje bwana Jemedari Saidi Kazumari?
Kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha misimu miwili au msimu, yani naweza kusema mwaka na nusu hivi, Young Africa wanakwenda kwenye dabi na dhidi ya Simba wakiwa mimi kwangu nikiwaweka kwenye uzani sawa.
Ndio.
Kabla ya hapo huko nyuma ilikuwa Young Africa wao ndio wanakuwa underdogs, lakini tangu msimu uliopita na nyuma yake kidogo Young Africa wakikutana na Simba wao ndio wamekuwa wako juu kwangu mimi, na Simba nikiwaona kama underdog. Kwa sasa kuna vitu vimewatofautisha kidogo baada ya msimu kumalizika.
Ndio.
Hata mechi ya dabi ya kwenye ngao mi bado niliwapa nafasi kubwa Young Africa, na Young Africa hawakuniangusha, wakaenda wakashinda. Kwenye mechi hii kinachonifanya niwaweke kwenye uzani unaolingana ni baada ya Young Africa kiasi kushuka kwenye kiwango chake baada ya ligi kuanza. Ukiwaangalia Young Africa sio kwenye mechi ambao wamefungwa na Al Hilal, waangalie nyuma yake kwenye ligi mechi walivyokuwa wanacheza. It doesn't mean ukishinda basi kila kitu chako weke kwa sawa sawa. Tunakupima umeshinda, yes, na Ruvu ngoli moja, lakini game ilikuwaje kiufundi?
Umeshindaje?
Umeshindaje yani? Si ndio? Umeshinda, umecheza games na nani, lakini pia umeshinda, lakini tunaona performance yako ilikuwaje. Na ndio maana ilikuwa rahisi sana kuona kwamba mchezo wa Al Hilal ni mgumu, kwa sababu trend yako huku nyuma kuelekea huo mchezo haikuwa sawa sawa. Na ukiangalia Simba na waondoa kwenye kuwa underdog kwa sababu moja tu, walianza ligi wakisuasua, kila mtu aliwaona Simba, lakini baada ya hapo Simba wameinuka na ushahidi upo. Na hata ukiziangalia mechi zake anazoshinda, ukiona namna anavyoshinda kiwanjani, watu wanavyojitoa kiwanjani, performance ilivyo kiwanjani inakuonyesha kwamba wametoka kule chini walikokuwa, wamerudi kuelekea kwenye ubora wao. Wamekutana na wenzao hapa kati kabla hawajafika kwenye huo ubora, lakini wameinua ubora wao. At the same time Africa wameushusha kidogo ubora wao. Haimaanishi kwamba kufungwa na Al Hilal ndio wameshuka. Nimezungumza awali kwamba ni performance kuelekea mechi hiyo ya Al Hilal ambayo imetoa matokeo sio mazuri, lakini wanaenda kucheza mechi ya namna hiyo. Sasa kiwanjani kutakuwaje inategemea zaidi na walimu wa homework zao walivyofanya vizuri na wachezaji wanawezaje kukutumikia.
Ndio.
Kitu ambacho Mwalimu Mgunda amekiweza ni kubadilisha wachezaji wa Simba kutoka wale watu waliokuwa wanasema huyu aachwe, huyu aondoke. Hata mwalimu aliotoka alikuwa anataja baadhi ya wachezaji, huyu hafai, huyu hawezi kuwa mchezaji, lakini they have changed, wamekuwa wachezaji wa maana kiwanjani kuliko mwalimu alivyokuwa na watemu.
Ndio.
That means mwalimu amewabadilisha, wanaweza kumtumikia na amejenga urafiki nao. Hakuna kitu kikubwa kwenye mpira kama mwalimu kuwa rafiki wa wachezaji ambao wanaweza wakafa kwa ajili yako. Maana yake performance zao zinainuka moja kwa moja.
Ndio.
So kwangu mimi ni game ambayo itakuwa nzuri kwenda kuiangalia, lakini mimi ukiniuliza mpaka sasa shilingi inasimama kama ilivyosimama siasa.
Sawa. Basi.